Wa Kenya hii wana shida kubwa. Tumesema free, mimi nilisema free primary education wakati nilikuwa waziri wa elimu. Hata mzee Moody Awori was my assistant minister. Kibaki akaja tukakubaliana free primary, tena compulsory. I'm now announcing free secondary education. Usiniulize hiyo pesa itataka wapi, lazima tutoe mzigo kwa wazazi hawa. Wazazi wana shida nyingi, wale wafidhuli, wezi, hizo pesa wameiba. Kenya iko na pesa nyingi, hizo ndizo tutatumia kugharamia elimu ya watoto wetu, hata kwa vyuo vikuu. Kwa vyuo vikuu ukienda kule watoto wanapika in their study rooms. Ukiangalia we used to study in university, inakuwa it used to have central catering unit. Sasa hata rangi hawapati. We want to make it a proper for our university students to get quality education and environment ambayo inawafaa. Mwisho kabisa, dunia mazingira imepinduka, dunia ya kutana kuanzia kesho, mji wa UK ambao unaitwa Glasgow. Ni lazima sisi wanaOKA tutakuwa mstari wa mbele to make sure environmental protection, kwa sababu lazima tujue mazingira yanazidi kuzorota na tutaweka kipao mbele mambo ya environment. Mimi nimewahi kushukana ndugu Malala na kushukuru. Tulikimbia mimi na wewe 2 years ago to protect Kakamega Forest. Tutarudi tena. Tukiharibu Kakamega Forest, tunaharibu maisha ya vijana wetu. Next time all of us as OKA, we participate in that Kakamega Forest run marathon as an example. Lakini environment goes beyond that. Environment must be in our curriculum katika sehemu zote za masomo ya watoto wetu. Ndio mjue kwamba dunia imegeuka and we have to protect even the future generations. Mungu alinde sana. Mungu alinde. Na alinde sana. Thank you.
Haya, asante sana kiongozi wa Wiper. Sasa tumebaki tu na dakika zangu mbili tatu. Kwa hivyo nataka nichukue fursa hii kufanya summary kidogo, kwa sababu wenzetu wamenena na wametoa kipande kipande ya yale ambayo sisi kwa OKA tunataka tulenge. Mimi nataka tu niseme kwa kisiasa, Kenyans must stand firm so that we can have free and fair elections in 2022. Kwa hivyo mimi narudia, we must stand firm to have free and fair elections in 2022. Kwa hivyo nawasihi wale ambao hawajajiandikisha kujisajili kuwa wapigaji kura, tafadhali, saa zinayoyoma na IEBC imesema hawajapata pesa za kutosha. Kwa hivyo hii wiki ambayo ni ya mwisho, tafadhali sukuma ndugu yako afanye hiyo registration. Jambo la pili, sisi tunaomba bunge la kitaifa la Kenya, ikiwa IEBC wanalalamika hawana pesa za kutosha kufanya second round ya voter registration, mimi nasema huo mswada uje kwa bunge wakati watafungua, wahakikishe kwamba IEBC ina pesa za kutosha, wamalize voter registration exercise kwa Wakenya wote. We cannot afford to gamble. Jambo lingine, we must not allow anybody to impose leadership on us. We will not, and we must not, and we should never allow anybody to impose leadership on the people of Kenya. Mwananchi ndio ataamua. So this message must go out clearly kwamba mambo ya watu kushurutishwa